Where style becomes power.
Crown Fashion.
Hello, mambo vipi? Hey guys, I miss you so much. I miss you so much. That tangu last Sunday. As you can see me, naendelea vizuri sana. Karibu kwenye Nakshika ya Crown TV. Naitwa Nice Aston Ndosi, unaweza kuniita Director Nice. Leo sina mpango wa kuwapa checklist kwa sababu mnapenda sana kunisumbua. Ila kuna mtu hapa katikati nilikuwa namtafuta sana, so nikawa na safari zangu mbili tatu, nikampigia, she's my friend, and nikataka tu nikamuone kwa sababu alikuwa na heka heka nyingi, so nikapata bahati ya kumpigia, akaniambia njoo bwana unione, nataka kwenda sijui kwenye harusi, niko saluni, this and that. Nikapata nafasi ya kumuona. Nina mengi sana ya kumuuliza, nina mambo mengi sana yananichanganya kichwani kuhusiana na masuala ya urembo in general. So welcome guys, hii ni Nakshika Crown TV.
The Trendsetter. Nakshika, where style becomes power.
Crown Fashion.
Okay, as you can see mimi nimefika. Hi Lolo.
Hello.
Hivi ni Lolo Roro?
Lolo. Lolo.
Lolo. Okay. Mi bwana Lolo unakuwa unanikimbia kimbia sana. Unanikimbiaga sana. Sijajua shida nini.
Na wewe kwa nini unanikimbiza?
Sasa mimi nakuwaga niko busy. Nina mambo mengi sana, sema finally tumekutana. But umependeza sana. Safari ya wapi ndugu yangu?
Kwenye engagement ya rafiki yangu.
Naonaga kila siku unaposti mambo ya engagement. Una marafiki kila siku wana engagement. Kila siku.
Yaani mimi marafiki zangu si wako katika umri wa
Wako third floor.
third floor. Kwa kila mtu yuko katika wamechanganyikiwa kwenye masuala ya kuolewa.
Ndo millennials. Na mnajitahidi kwa kweli. Mnajitahidi sana. But Lolo, by the way, hapa katikati nimeona, of course mimi nakufuatilia sana. Ukiachana mbali na kuwa a friend, lakini ni mtu ambaye nakufuatilia sana kwa karibu. And mimi pia ni mtu ambaye naweza kusema you are my mentor kwa sababu mimi pia niko kwenye ulimwengu huo wa mambo haya ya biashara apart from this ninachokifanya. Hivi umewezaje kusurvive kwanza kwenye hii game kwa muda mrefu? Yaani nataka kujua tu yani umeweza vipi kusurvive kwa sababu mambo ni mengi, mapito ni mengi, shuruba ni nyingi ndugu yangu. Nataka kujua umeweza vipi kusurvive for this time.
Yani in general ningeweza kuongea kama matajiri wa Afrika wanapenda kusema only God. Lakini watu wata question.
But
Ni Mungu cha kwanza, and cha pili ni kujua unataka nini.
Okay.
Yes, kujua unataka nini. Cha tatu, kujua pia soko linataka nini.
Okay.
Cha nne, kutegemewa. Ukiwa unategemewa utafanya kitu chochote. Kwa mimi watu wengi sana wamenitegemea, watu wengi sana wananiambia tunakuangalia. Kwa hiyo hicho unaona kama nikianguka nitaangusha watu wengi sana. Kwa sometimes vitu vinakuwa vizito sana, lakini ukifikiria kuna mtoto alikuja akakwambia, "Hey, Lolo, nimeona umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi." Ah, I say. Na yeye ni wewe, yani nakufuatilia. Unasema jamani, na yule mtoto unasikia aibu, unaendelea tu kufunga kiatu chako na kuendelea kupanda mlima despite kwa
Uliwahi kujua lakini kwamba utafika hapa siku moja?
sikuwahi kujua kama nitafika hapa, kwa sababu mimi sitaki kufika hapa, mimi nataka kufika zaidi ya hapa.
Right.
Kwa kuna sehemu ambapo nataka kufika. Kwa hiyo kwa hapa naweza nikasema niliwahi kwa sababu hii ni njia ya mimi kwenda huko ambapo natamani kufika. Yeah.
Ukitaja wanawake au mabinti, kwa sababu wewe sio mama kiivo hata 40 hujafika. Ukitaja wanawake ambao
Yaani sio mama kabisa.
hapo sasa sio kanipiga ngumi shoga yangu.
Unitue.
Ukitaja wadada ambao wanafanya vizuri sasa hivi Kariakoo na kwenye industry ya cosmetics, jina lako halikosekani. Na wanasema kwamba bwana sasa hivi Lolo kashajipata, sio mwenzetu tena, ndio maana mjeuri, ndio maana kiburi, this and that. So kitu ambacho nataka kufahamu, kitu gani kilikujia au uliona Tanzania inakosa kitu gani mpaka kuamua kuleta products zako?
Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa naona, sio Tanzania inakosa kitu gani? Tanzania ilikuwa ina kila kitu. Lakini wanakuambia wema unafundisha na ubaya unafundisha.
Okay.
Kulikuwa kuna vimanyanyaso ambavyo tulikuwa tunapokea
Kutoka wapi?
kutoka kwa dealers wa nchi tofauti jirani ambao pia nao walikuwa wanafanya biashara hapa hapa.
Okay.
Wapo wanafanya biashara.
Sema nimesikia hata wa Nigeria wapo wengi sana.
Yes, wa Nigeria wako wengi sana kwenye soko letu na watu wengi sana hawajui kama Nigeria wako wengi sana kwenye soko letu.
Na wanajua Kiswahili.
Wako wengi na wanaongea Kiswahili perfect. Hiyo sio kitu kibaya kwa sababu hata mimi siwezi nikasimama hapa nikasema wa Nigeria watoke kwenye soko letu wakakae kwao kwa sababu hata sisi pia kuna vitu vingi sana wametufundisha.
Of course.
Wenzetu wametangulia sana katika haya masuala ya vipodozi na nini. Yes. Kwa hiyo vitu vingi sana sisi tuliwagelezea wao. Lakini mimi kuniambia hilo swali lako ulioniuliza ni manyanyaso ndo alinifanya nitoe product zangu.
Yeah. Okay.
Yes, manyanyaso kwamba unaweza ukaenda ukanunua product ukakuta mtu Nigeria, let's say jamani wataenda kunibabua.
Watajua sasa ndo wapo watakusikia.
Nigeria.
Na mimi sitakuwepo kutetea.
Mimi nakumbuka kuna siku kipindi hicho turmeric oil ilikuwa ina trend sana.
Mama acha, I remember.
Unakumbuka? Nikatoka na hela yangu, nina oda yangu, nikafika kwa dukani kwa mtu namwambia nataka turmeric piece 12, akaniangalia akaniambia wewe ununuage vitu kwangu siwezi kukuuzia.
Haiwezekani.
Alafu mwingine akaja akamuuzia. Mimi akanikatalia kuniuzia. Kwa hiyo kuanzia hapo yani una hela, unataka bidhaa, unanyimwa, alafu unanitesa.
Alafu unanitesa na hela yangu.
Nikasema
Ipo siku.
one day
One day, yes.
kuna siku nitafanya kitu dunia itasimama.
Okay.
Na niongee yes. Kwa hiyo manyanyaso ndo yalifanya mimi niwe na products zangu, kwa sababu ilikuwa unakuja watu wanaleta bidhaa, alafu wewe ndo unachukua hizo bidhaa unazitangaza mtandaoni, wewe ndo unazifanya ziende viral, alafu pia ukirudi tena kuenda kununua kwa yule mtu anakunyanyasa.
Lakini bado unanyanyasika.
Nikasema hapa the good way ni kuwa na bidhaa yangu ambayo nitaitangaza mimi mwenyewe, nitapiga makelele, kama nitaruka beki, nitafanya nini, whatever. Yes. Kwa hiyo ndo hicho.
Hatari. Mimi kuna kitu ambacho mara nyingi hata nikisomaga comment za watu, sijui kufanya kipindi nimeshika simu leo kwa sababu watu wengi wanakuwa na maswali, nikasema nitakuuliza. Kwa nini watu ambao mna product zenu hamzitumii product zenu? Unatumia product zako mwenyewe?
Mimi natumia products zangu 100%, natumia products zangu.
Na kwa nini sasa unahisi mtu anatengeneza product yake na anatumia? Na ushakutana na hiyo case kwamba mtu wewe ni Dr.
Watu wengi
Lolo, utumii product yako, unatumia product let's say za wa Nigeria au za Marekani, labda za Korean, huku mkija mnatudanganya.
Hayo maswali yanakuwepo mengi sana.
Hiyo inakuwaje? Yeah.
Maswali yanakuwepo mengi sana. Lakini mtu hawezi kutumia kitu kibaya. Kila mtu anataka kutumia kitu kizuri ambacho ana uhakika nacho. Mimi naweza nikajibu upande wangu kwa sababu huwezi kumquestion mtu ukasema kwamba atumii product yake akati hujawahi kuingia hata chumbani kwake. You understand, eh? People talk too much.
Lakini si huwa mnajisnap, mnapiga picha, rafiki zenu wakija huku wanakuta mtumii hizo product.
Wanakuta ndo mimi nakwambia nataka nilijibu kwa upande wangu, sitaki kuwajibia watu wengine.
Okay. Watu wengine, okay.
Yes. Mimi upande wangu, mimi product yangu, mimi naamini kitu kimoja. Mimi naamini product mara ya kwanza itatangazwa na influencer. Lakini product ya awamu ya pili itatangazwa na mteja.
Okay.
Yule mteja ambaye kamuona influencer, msanii, whatever, ambaye ametangaza, akaenda akanunua Rapid Glow Lotion.
Tena hapo hapo kwenye ku influencers hapo.
Subiri. Tulia. Maana ulikuwa unaamna mimi sana. Kwa hiyo unakuta influencer ametangaza mara ya kwanza. Akishatangaza, mteja anakuja anaiona ile product, anainunua kwa sababu influencer anamwamini.
Okay.
Akishainunua ile product, anaenda anatumia. Yeye mteja ndio influencer wa pili wa kutangazia product yako.
Okay.
Mimi upande wangu ukiangalia product zangu zinadumu sana sokoni. Hazidumu kwa sababu nafanya matangazo sana, no. Zinadumu kwa sababu zina matokeo. Awamu ya kwanza yes, nafanya matangazo sana.
Okay.
Lakini awamu ya pili matangazo yangu yanatokana na yule mtu ambaye anatumia kile kitu. Kwa hiyo 100% mimi I use my products.
Okay.
Mimi natumia products zangu 100%.
Kuhusiana na nyinyi wauza cosmetics kutumia influencers, unadhani hii inasaidia kukuza biashara?
Yes.
Kwa sababu influencers wengi unakuta let's say leo ametangaza Dr. Lolo, kesho atatangaza product za mtu mwingine. Sisi tutaaminije kwamba zile zako zilikuwa zinamsaidia?
Influencer, kuna influencer ambaye unampelekea product yako yeye anakuwa anaitumia. Ndio narudi pale pale. Na kuna influencer ambaye unampelekea product yako kwa sababu tu umemwona kapaka Rapid Glow kakaa vizuri, kwa hiyo unampelekea kwako atatangaza kwamba anapaka tena hii. Sasa ndio hiyo hapo ndo mteja akishakuja kununua Ndo atajua kama kinafanya akifanya. Yani nashindwa hata kuelezea kwa sababu haijakaa vizuri. Influencer wengi sana unatakiwa utumie influencer kwa sababu kuna influencer pia wa kiume ambaye unampa ya mwanaume, mwanaume hawezi kupaka lotion ya kike. Kwa hiyo influencer ni kama hapa tuko Crown, kama TV anafanya tuseme it's not a brand ambassadors, hatuwezi kuita hivyo.
Na hapo kwenye wanaume pia tutaje.
Lakini influencer ni kwa sababu anaonekana na watu wengi influencer baby.
Wavivu kuoga hao. Okay.
Kwa hiyo lazima umpe influencer. Ndio hapo kuna cheating kidogo kwamba anaweza akawa hajatumia kile kitu, lakini influencer anaonekana na watu wengi, yes.
Lakini lazima. Hawakwepeki. Okay. Na kwa upande umeongelea products za wanaume, kwa nini wanaume wengi unahisi kwa upande wetu wa Afrika inakuwa ngumu sana kuelewa kuhusiana na masuala ya skin care? Last time nilikuwa nafanya interview na mtu mmoja akasema wanaume wengi hata kuoga kwake kwenyewe ni mara moja tu, anakuambia mimi siwezi kuoga sana. Mimi hata nikipostigi picha naelimisha wanaume kuoga, anakuambia mwanaume anatakiwa kuoga mara moja, akizidi zaidi ya hapo sio sawa. Wewe unadhani kwa nini product nyingi za wanaume sio hazipo? Hakuna product nyingi sana kwa wanaume zaidi ya wanawake?
Kwa sababu hamna soko.
Ni kwamba wanaume hawajipendi au shida ni nini?
Sio kwamba hawajipendi, lakini kuna mwanaume unaweza kumkuta akawa na rangi nzuri kuliko mwanamke.
Of course naona, lakini kwa nini sisi ni wabishi jamani?
Yes.
Anyway, wewe una product ngapi mpaka sasa hivi tangu umeanza?
Nimeanza huu mchakato. A lot.
Nyingi.
Nyingi nyingi kidogo. Kwangu mimi ni nyingi.
Alafu nilisikia wewe majina yako ya products ni ya watoto wako. Is it true?
Yeah, sure. No, not majina ya product, lakini jina la hiyo logo sijui tuseme la logo ya Lolo, yes, yeah, ni mtoto wangu.
Really? Yeah. Lolo, the brand, yeah. Ni mtoto wako. Okay. Na hapo wakati nakuja nimekuta kuwa unafunga mzigo wa mtu. Hizi sasa naona ndo hizi hapa, sijui kuna hizi mfano kama kuna hii serum na ni nyingi sasa. Kuna watu wengine hawapendi kupaka vitu vingi. Sasa naomba utuelezee kwanza, alafu utuambie na matumizi yake, na kwa mtu ambaye asiyependa kutumia vitu vingi kama mimi inakuwaje? Hii ni nini kwanza?
Hiyo ni shower gel.
Hii ni shower gel. Imeandikwa Rapid Glow. Ni ina glutathione, gluton, haya mambo haya. So nataka kujua mtu akitaka kutumia vitu kama hivi, umuelekeze anaanza na kipi, anafuatia kipi, afanye kipi?
Okay. Mfano kama hapo kuna seti ya mteja. Kuna kitu kingine hapo ambacho nilikuja kukiongezea cha juu. Hapo kuna seti ya mteja ambayo kuna Rapid Glow Lotion, kuna sabuni, kuna face cream, kuna serum, yes, na kuna shower gel.
Okay. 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 Okay.
Hiyo seti nzima sio kila mteja ambaye anaweza akatumia hiyo seti nzima.
Of course, watu wengine wavivu, yeah.
Yes, sio watu wengine ni wavivu. Lakini sasa unamwangalia mteja jinsi alivyo na unampatia kitu kulingana na ngozi yake ilivyo. Hii kwa mfano kama hii face cream hii, face cream ya Rapid Glow. Hii face cream ni balaa kwa ajili ya kutoa chunusi na mtu ambaye ameharibika na wekundu usoni.
Okay. Ina repair.
Yes, kwa hiyo kuna mteja anakutumia picha, unakuta usoni kaharibika, huwezi kumwambia achukue lotion apake mwili mzima. No. Lazima utampa hiyo face cream. Kwa hiyo ukiona mtu nimempa hivi full sets, inamaanisha ngozi yake ya usoni pia imepata zoruba kidogo. Yes. Kwa hapo kuna sabuni, na hii sabuni pia inatoa dark spots, inatoa chunusi. Kwa hiyo anaosha uso wake na sabuni, then anafuatia face cream, alafu anakuja hiyo serum ni kuchanganya kwenye lotion kama anataka brightness.
Anaweza kapaka mpaka usoni.
Hii serum sishauri sana, mimi napenda sana mtu akiitumia mwilini.
Na kwa nini lotion hii haipakwaji usoni?
Kuna lotion ambazo ni face and body na kuna lotion ambazo zimededicatiwa mwilini. Hazipaki usoni kwa sababu ngozi ya usoni iko so complicated, eh?
Tena hapo sasa ndo uelezee vizuri, kwa sababu kuna mwingine ukimwambia lotion it's not good kupaka usoni, anakuambia mimi mbona napaka gani, nilikuwa sija kupata chochote, sija kupata shida yoyote. Ndo hapo nataka kujua, yaani kinachofanya lotion nyingi zinakatazwa kupaka usoni, ndo nataka kujua sana.
Ngoja sasa sijui nielezee kwa ukubwa gani. Ni iko hivi, ngozi ya usoni iko complicated.
Okay.
Ngozi ya usoni ya binadamu yote iko very very complicated.
Complicated, yeah.
Na ndio maana hata hizi face cream ambazo zinadedicatiwa kupewa mtu apake usoni, inakuwa kuna face cream kwa ajili ya mtu mwenye ngozi kavu, kwa ajili ya mtu mwenye ngozi ya mafuta, kwa ajili ya mtu mwenye melasma, kwa ajili ya mtu mwenye wekundu usoni. Kwa hiyo hata hizi face cream zinatolewa kulingana na mtu jinsi alivyo kwenye ngozi yake ya usoni. Lakini lotion, face cream ni kama tiba na chakula cha ngozi hiyo ya usoni. Lakini lotion ni chakula cha ngozi.
Okay.
You understand?
Ndio maana lotion mtu mimi namdedicate kwamba apake mwilini kwa sababu ni chakula cha ngozi, kwamba ngozi ita glow, itakaa vizuri, itafanya nini, lakini haitibu chochote. Lakini when it come to face cream ni kwamba imewekwa, ime be dedicated kwamba ni chakula, kinaweza ikawa chakula cha ngozi na pia kinaweza kikawa tiba ya ngozi, kwa sababu ngozi ya uso ndio inakutana na jua moja kwa moja. Yes. Kwa hiyo mi mara nyingi simshauri mtu kupaka lotion mwili mzima, despite kuna wengine ambao anapaka na anakaa vizuri kabisa, ngozi yake inakuwa haina shoruba, lakini kuna watu ambao kama mimi na reaction skin tone inakuwa inasumbua. Sasa sijui nimekujibu.
Ya, umenijibu. Na mimi turudi kwenye kupaka vitu kwa sababu ya kutrend. Tumeona hiki kitu na mimi nakiona sana. Wabongo ni wambea. Mimi naweza nikahisi wambea na wanapenda sana kuhangaika.
Unataka watu boboe.
Watajua wenyewe. Hivi kwa nini?
Sio ambea jamani.
Kwa nini?
Nyinyi sio ambea. Mimi sitaki hata kuambiwa, sitaki kubuliwa.
Yaani
Nyinyi sio ambea.
aliwaambia wanapenda kuhangaika.
Amesema
Kwa nini wanapenda sana kufuatisha trend?
Wanapenda kujaribu.
Wewe unahisi kwa nini wanapenda sana kufuatisha? Yaani akiona labda let's say Lolo leo katoa mfano kama hizo zote zinafanya vizuri. Mtu katoka tu huko kalikurupua. Mimi nakwambia mpaka kitu fulani kitakuwa kizuri. Mtu anatumia kitu chako, kesho anahama, unamkuta kahama tena asubuhi. Hajapaka hata siku mbili hazijaisha, kamia kwenye kitu kingine. Kwa nini watu wanapenda kutrend na vitu? Kufuatisha hata trending. Shida ni nini?
Shida mimi nadhani shida ni
Au za cosmetics mnatuchanganya kwa sababu I don't know what to say.
sio, yani baby no, yani sio kama tunawachanganya, lakini shida iko tu katika jamii husika, kwa sababu watumiaji wa vipodozi sasa hivi ni hawa teenagers, na ni watu wa mlipuko.
Ipi sasa? Hawa Gen Z.
Yes. Yes. Ukimkuta mdada kama mimi jamani, sisi tunaitwaje, millennium au na mimi ni Gen Z?
Millennial. Hapana. Hebu kaa upande huu.
Hamna zaidi ya Gen Z.
Wewe au Gen Z hamna, mtulia. Sio tukasemwa.
Kwa hiyo yani ni afu sasa hivi tuko kwa, yes, na tuko kwenye social media hivyo mteja anaweza akaja dukani, kama mimi mteja anakuja dukani, unamwangalia, unamwambia hivi tumia hichi, tumia hichi.
Ndio wanapenda kuhangaika oh. Na hawasikii. Anaenda sitaki.
Nimemwona Zanzibar Cosmetics kaposti hiki, nataka hiki.
Asante.
Dada iko akikufai.
Tena huyo nakwambia.
Dada iko akikufai.
Ndio.
Mimi ndo nachotaka hicho hicho.
Mbona ameposti eh?
Kaposti na kimekaa vizuri, kwa ndo ninachokitaka. Dada huyu alitangaza kwa ajili ya wekundu, wewe una wekundu lakini unachunusi, take this kwa ajili ya ku
Au anakuambia nimeuliza chat nini? Chat GPT sijui we.
sitaki kuchapia. Kuchapia pia sitaki.
Anakuambia nimeuliza wewe mtu anatibiwaje jamani ya AI? Mimi nachoka, mimi nachoka. Eti mtu anakuambia tena mimi anakuambia mimi bwana nimeona nimemuuliza eti nimemuuliza AI hapa ameniambia.
Sisi tunakutana nao wengi sana hivyo.
Unaweza kumpiga mtu kofi ujue.
Lakini mimi kuna kaka jana anaitwa Visa aliniambia kauli, aliniambia kuuza vipodozi sio biashara lakini ni huduma. Anasema ni huduma, yes, ni huduma, ni unahudumia watu.
Hivyo eh? Okay.
Kwa hiyo unatakiwa uje. Mimi mteja akija namsoma saikolojia yake kabla sijampa. Kwa hiyo akija nimeona kabisa huyu amekuja na picha yake anayoitaka.
Unajua anakuja anawega shoga yangu.
Kwa sababu mteja akija na picha yake hata ulie, anataka kile kitu alichokuja nacho.
Hawezi.
Kwa hiyo unamsoma tu saikolojia yake anataka nini. Kwa hiyo mwanzo unampa kile anachokitaka, akienda akikaa vibaya ndo anarudi, lakini dada uliniambia kuna kingine. Naambia okay, sasa sit down.
Okay. Ni kweli AI inasaidia kutengeneza ngozi sasa hivi kuwashauri kuliko ni turudi tena pale pale kwenye AI. Ni kweli inasaidia kuliko nyinyi wauza cosmetics?
Mimi hapana, hilo mimi nakataa in general kabisa, kwa sababu binadamu, yeah, for sure.
Kwamba binadamu ni binadamu, teknolojia ni teknolojia.
For sure. Japokuwa kuna labda mtu ambaye anataka kujua kuhusu vipodozi anaweza akasoma AI ajue kwa juu juu, lakini sio kwamba unaweza uka hapana, excuse me, hapana.
Sawa. Sasa hivi na miaka ya nyuma, juzi nilikuwa nafanya interview na mtu mmoja maarufu sana kidogo, akawa anasema sunscreen ni biashara tu, haifanyi chochote. Yeye anashinda kwenye AC, adhani kama sunscreen inaweza ikasaidia ngozi isipate kansa. Wakati mama zetu walikuwa kule hawaja kupata kansa. Wewe unalizungumziaje? Ni kweli nyinyi wauza cosmetics hii swala la sunscreen mmelipambania tu, hakuna kitu chochote?
Mama zetu walikuwa wanatumia sunscreen pia, kwa sababu mama zetu walikuwa wanatumia shea butter. Shea butter is form of sunscreen.
Haiwezekani.
Kristo Yesu.
Kweli?
And sunscreen ni kitu muhimu sana.
Wewe Gen Z kweli. Wewe umejuaje mama yako alikuwa anatumia hizo nini?
Hapana. Mimi nilikuwa najua mimi mdadisi, sinafanya kitu ninachokipenda. Kama wewe.
Hey. Hebu mimi nijiandae kwenye
Mimi nafanya kitu ninachokipenda.
Ehe.
Kwa hiyo usitaki kuniambia kwamba mama zetu sisi walikuwa hawatumii sunscreen, walikuwa wanatumia.
Okay.
Mama akienda sokoni anapaka, akienda sokoni, akienda shambani kulima kama sisi Moshi, wanapaka shea butter ndo anaenda kulima kwa ajili ya kuzuia ngozi, yani ile mwanga wa jua usifike moja kwenye ngozi. Kwa upande wake huyo aliochongea anaweza akawa amejiongelea kwamba anashinda kwenye AC. Sunscreen kwa jinsi ninavyojua mimi kwa uelewa wangu mdogo, ni product ambayo inasaidia ngozi kutokuharibika na mwanga wa jua. You understand? Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unatoka nyumbani, kwa uelewa wangu mdogo namaanisha. Narudia tena kwa uelewa wangu mdogo. Uelewa wangu mdogo. Yes. Kwa hiyo kama yeye ni mtu ambaye anatoka nyumbani, alafu anashukia mlangoni kuingia ofisini kwake, upande wake sawa. Lakini asiseme kwamba sunscreen sio kitu ambacho kinafaa au kina ulazima kwenye ngozi.
Sio kitu ambacho kina lazima.
Kwa sisi ambao tunaswampa Kariakoo asubuhi mpaka mimi huwezi kuniambia chochote juu ya sunscreen. Despite sasa hivi sunscreen pia zinakuja zina moisturize, unakuta sunscreen na moisturizer ndani yake, kwa hiyo inasaidia kulainisha ngozi, inasaidia kufungua pores, inasaidia kufanya vitu vingi sana. Lakini kwa upande huo mimi kwake sipo. Sunscreen ni muhimu jamani. Kama unajua shughuli zako kama sisi mawinga, kuhangaika, kulia, kushoto, mashariki, magharibi, wear your sunscreen and relax.
Okay. Wewe unadhani kwa nini sasa hivi wauza cosmetics wamekuwa wengi sana? Mtu analikurupua tu, lakini kwanza umesomea mambo ya cosmetics.
Yeah.
Unauelewa unachokifanya. Kwa hao ambao wanakurupuka asubuhi jioni, unakuta mtu anafanya kitu, unamkuta TikTok huko hajui hata kueleza. Mimi kuna siku moja nilikutana na mtu anaelezea ingredient ya niacinamide. Nilibaki nikashika mdomo wazi. Sasa mimi nataka uniambie kwa nini sasa hivi unaona watu wengi wanafanya cosmetics? Ni kwamba ina hela kama watu wanavyosema. Na unadhani sasa kama kuna, kwa sababu kuna wengine pia hata hawajasoma, ajue anachokifanya. Tufanyaje? Kwa sababu wengine wanaharibia biashara. Mtu analikurupua huko, anaharibu, mtu anasikia oh, sasa cosmetics wote waongo. Siwataki. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa sitaki hata kuwasikia pia. Yaani nilikuwa na mind kinoma. Na hata majuzi nilifanya interview, waziri mkuu alitoa nani bungeni, alikuwa anaongelea hili swala. Nikawa nimetafutwa kwa sababu ya kutoa maoni, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najulikana pia kwa sababu hizo heka heka za kuelimisha watu na nini. Wewe kwa nini unahisi wauza cosmetics wamekuwa wengi?
Kwanza mimi pia nilikurupuka. Nilikurupuka kama ambavyo ulisema kwamba wengine ambao wamekurupuka, alafu baadaye ndo nikaenda nikasomea. Mimi nadhani wauza vipodozi sasa hivi wamekuwa wengi kwa sababu soko la vipodozi linakuwa kwa kasi Tanzania.
Ni watu wanapenda urembo.
Yes. Watanzania zamani ilikuwa hauwezi kumpa Mtanzania vitu vyote hivi. Yaani umpe sio face cream, sio sabuni, sio nini, atachukua zake Carolite yake aichanganye sio na nini, sorry for that.
Kwa kweli ni kazi shoga yangu, sitaki kudanganya. Na maji.
Na maji atapaka, atajidabika. Lakini sasa hivi soko la vipodozi limekuwa sana Tanzania. Na hiyo inaleta fursa kubwa kwa vijana. And mimi upande wangu sijui mimi nikoje, lakini mimi kwa upande wangu sioni kama ni kitu kibaya kwa wauza vipodozi kuwa wengi au kuendelea kuzalisha wauza vipodozi wengi zaidi. Kwa sababu hata sasa hivi wewe nikikwambia nyumbani kwako, utoke nyumbani kwako uende dukani, utaenda sehemu kwenye maduka mengi.
Of course.
Kwa sababu unasema nikifika kwenye maduka mengi nitapata kila kitu, you understand?
Kitu unachokitaka ya.
Kwa hiyo tunapokuwa wengi na wote tunavyoongea, kukosea ndo mwanzo wa kupatia, right?
Of course.
Yes. Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu kibaya, na kama kuna wengine wanatamani kuingia kwenye hili soko letu, jamani, wageni wamekuwa wengi kwenye hili soko.
Hey.
Karibuni.
Okay.
Jifunzeni, karibuni.
Mimi na swali lingine tena, na maswali kama mawili ya mwisho. Wewe unadhani mwanamke akiwa mrembo, of course kama ulivyo ni mwanamke mrembo.
Mimi mwanamke mrembo na mzuri.
Asante. Asante studio. So unadhani kwa mwanamke akiwa urembo inaweza kumuongezea kitu chochote kwenye maisha?
Yes. Umaridadi huficha umaskini. Urembo ni umaridadi pia.
Okay. Okay. Wewe urembo umekupa nini?
Yes. Vitu vingi sana.
Sawa.
Mi urembo umenipa biashara.
Okay.
Yes, kwa sababu mi naanza biashara ni kwamba nilipaka lotion ya mtu, nikakaa vizuri, watu wakaanza kuniuliza unatumia nini.
Au ndo maana tuliambiwa una date na yule si baba si nani, tulisikia huko, ndo maana nauliza huo urembo.
Sasa huyo mbaba anaingiaje kwenye mambo ya lotion jamani?
Hapana, kwa sababu ndo nimekuuliza kwamba wewe urembo wako umekupa nini, lakini nikakumbuka nika recall nyuma kwamba ushakuhusishwa na mtu ambaye inawezekana ndo alikuwezesha mpaka kufika. Tunasikia Lolo ana vitu hivi, ana kitu hiki, ana kitu hiki, ana kitu hiki. So urembo umekupa hivyo.
Mimi bana, ngoja ni mimi urembo umenisaidia. Urembo umenipa biashara, urembo umenipa hii Dr. Lolo ambayo sasa hivi ninayo.
Yes, kwa sababu mimi nilipaka kitu cha mtu, nimtaje? Au mbaya?
Hapana, usimtaje.
Nisimtaje.
Hapa tuko na Lolo tu.
Tuko na Lolo, yes. Nilipaka kitu cha mtu, nikakaa vizuri, watu wengi wakawa wanakuja kuniuliza kulingana na urembo, unapaka nini? Mimi desturi yangu sio mchoyo. Kwa hiyo nikaa nawapa namba. Yule mtu akawa anashangaa anapata namba, tupe kama ulichompa Lolo.
Kila siku ya.
Jamani, mbona kila siku? Kwa hiyo akanitafuta akaniambia, dada habari, naomba uwe wakala wangu, sina wakala Tanzania, naomba uwe wakala wangu.
Can do something.
Yes, kwa sababu alikuwa ni yuko South Africa.
Okay.
Kwa alivyoniambia hivyo na mimi nikamwambia sawa, kwa sababu nilikuwa mrembo kama unasema, wanasema umaridadi.
Mashallah.
Umaridadi huficha umaskini. Yeye akawa anahisi nina hela, kwa hiyo hela kumbe sina, nikabidi tu nimfungukie, mimi sina hata hela ya mtaji. Akanitumia mzigo, akaniambia nakutumia mzigo, utauza, utalipia mara mbili, then baadaye utapata mtaji wako. Na kweli, kwa hiyo urembo mimi umenipa biashara kwa njia hiyo. Kama nisingekuwa mrembo, nisingekuwa hapa nilipokuwa. Yes, kwa hiyo urembo unaweza kumpa mtu biashara, urembo unaweza kumpa mtu fursa, urembo unampa mtu confidence ya kuingia sehemu yoyote na kufanya kitu chochote kile na akaaminika.
Sasa kuna swali lingine ambalo of course ni too personal, lakini nahisi litatusaidia pia hata sisi wengine.
Mbona tu person jamani?
Hapana, too personal lakini linaelimisha pia. Bullying mara nyingi naona unapitia, nikisoma comments unapitia bullying nyingi, kibonge, sijui nini, sijui nini.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Nataka nielewe upande, kwa sababu hata mimi na bullying yangu ambayo nishapitia nishazoea. Kwa upande wako wewe, bullying yako, swali la kwanza, imekusaidia wewe umegeni vipi kupitia bullying? Na pia unajisikiaje watu wakiwa wanakusema namna hiyo?
Jamani.
Kwa sababu Watanzania wanabully sana jamani, sijui kwa nini. Sasa nataka kujua, it's very personal, lakini nataka kufahamu.
Jamani, kuwa kibonge sio dhambi. Yes, yep. You guys are hurt me.
Ndio nataka uniambie. Usinilie, naomba nikupe tissue.
Si, mimi machozi yangu yako mbali sana.
Kwa nini unapitia hiyo hali?
Bullying imenisaidia. Hiyo hali ipo tu. Ukiwa mwembamba utasemwa ni mwembamba sana. Ukiwa mnene utasemwa ni mnene sana.
Kama mimi sasa hivi najikondesha wananiita
Yes. Ukiwa mweusi utasemwa ni mweusi sana.
Yeah.
Kwa hiyo hauwezi, sasa hivi mimi hapa ni mnene and I'm so proud. Mimi najipenda nilivyo. Yaani yeah.
Au tishi lakini sasa umbea.
Mimi hata ningetisha pia kwako kwenye macho yako, lakini kwangu nisingetisha kwa sababu mimi I see myself
Asante. Give me five.
Kwa hiyo bullying zipo. Hilo swali lako si nilijibuje jamani? Bullying zipo.
No, nataka ueleze kwa sababu bullying ndio inafanya watu wengi wana, tena hii watu watalisikiza sana kwa sababu naamini bullying inafanya watu wengi wanabadilisha rangi za ngozi. Bullying inafanya watu wengi wanakata maeneo ya mwili wao kuweza kuwa wembamba, mwisho wa siku wanapata shida. Bullying inafanya mtu aliyekuwa mwembamba anatamani kuwa mnene lakini bado atamsema, turudi pale pale. Bullying inafanya aliyekuwa mfupi anaambiwa tena sijui anajikuta yani mwisho wa siku, yani bullying ni mbaya. Sasa nataka kujua kwa upande wako wewe, kama narudi tena pale pale, wewe hiki kitu, kwa sababu nimeona pia unauza dawa za kupungua.
Yeah.
Hiyo ni faida mojawapo ya bullying ambayo imekutengenezea ukapata kitu ambacho kinaweza kusaidia watu. Na of course imesaidia hata pia, nakumbuka ulikuwa kibonge zaidi, lakini sasa hivi nini kupitia hizi product unazopost kila siku.
Mimi na product ya kutoa tumbo. Mimi sina tumbo, ni kibonge, of course.
Yeah, of course, kwa sababu niliona hata mara ya mwisho, ndio maana nauliza tunafanyaje.
Yes. Mimi na product ya kutoa tumbo. Yeah.
This one is inaitwa Run.
Yes.
Haya, hii jina mtoto wako wangapi sasa?
Rana.
Maana sana wewe ya bwana wewe.
Hiyo bado hajazaliwa.
Tunajuta. This is Rana. Rana 5 days results, fruit vegetable fiber, enzyme powder. Hii umesema inaondoa mafuta, inabana tumbo, ina boost metabolism, inatoa appetite ya kula kula ovyo, ina support weight loss, ina nutrients pia.
Inandoa tumbo na nyama uzembe.
Alafu ni mboga mboga na majani, si mboga mboga za majani, matunda.
Yes, matunda.
Sasa nataka hii najua mojawapo ya faida yake, naona sasa baada ya kukubuli sana shoga yangu ukaja na solution. Lakini nacheka kama zuri. Nachoka.
Hey, you are bad.
I'm not bad.
Bad manner.
Utajua hapo hapo.
Mimi cha kwanza kuhusu bully, naomba niongelee ngoja niongee kuhusu hiki kitu.
Yaani uelimishe tu watu ya.
Vyovyote utakavyokuwa, ukiamka asubuhi ukijiangalia kwenye kioo ukisema natosha, nafaa, hiyo ni confidence tosha. Wewe ndo una uchaguzi wa kuwa vile ambavyo unataka wewe uwe. Mtu yeyote hawezi kuwa chaguzi, hawezi kukupa chaguzi ya wewe unatakiwa kuwaje.
Of course.
Yes. Kwa sababu mpaka mtu umeona kakubul, mpaka mtu unaona kakuambia. Mfano mimi nimekuja hapa sasa hivi nimekuambia Miwani yako labda pua yako, inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho nimekiona kwako kinani irritate mimi.
Pua yako mbona?
Kwa hiyo natafuta kasoro yako ya aina yoyote ambayo itakayonipa mimi aweni nijisikie vizuri.
Itanipa uweni. Nijisikie vizuri.
You understand? Kwa hiyo kuhusu mambo ya bullying, niongelee mambo ya bullying yapo sana kwenye hizi jamii zetu na zinapelekea kuharibu mafikra za watu wengi sana. Unakuta mtu yani anaharibika kabisa confidence. Wengine wanapata mpaka depression kwa sababu ya bullying. Yes. Kwa hiyo mimi bullying tuseme imenisaidia, haijanisaidia for sure.
Kweli?
Yeah, naweza nikasema haijanisaidia kwa sababu mimi ni mtu ambaye sisikilizagi maneno ya watu wasionipenda. Yaani I'm like that. Mimi huwa sisikilizi maneno ya watu wasionipenda. Mimi mwenyewe najipenda, nina watu wangu ambao wananipenda, na once nimejua kabisa kwamba wewe unipendi, basi sitokusikiliza tena. Yes. Lakini tu mimi nilikuwa natamani, nilikuwa na tumbo kwa sababu nimezaa kwa operation.
Yeah.
Nikawa natamani nitoe tumbo. Ndio maana sijatengeneza product ya kutoa mwili mzima. Kwa sababu na wao they stick kwa kibonge, mimi nilikuwa nataka tu tumbo liishe.
Ya tumbo tu. Okay.
Kwa hiyo ndo nikatengeneza, nikaenda nika set vitu vyangu, nikaleta hiyo run kwa ajili tu ya kutoa tumbo na nyama uzembe za mgongoni.
Yeah.
Yes. Lakini wananibulije kibonge. Mimi I'm still kibonge lakini sina tumbo.
Hey, hii ni eka eka.
And I'm happy.
Hatari. Mfano ukipata mteja ambaye hajiamini, wewe unamsaidiaje?
Mteja ambaye hajiamini. Ndio hicho cha kwanza, kabla hujapata mteja akija unatakiwa umsome, yani unamsoma, unasemaje jamani, psychology yake. Yes. Kwa hiyo ukimwangalia mteja wako kama mtu mimi hakuna mteja ambaye hajiamini anakuja kwangu ataondoka kwangu anajiamini. Yes. Lazima.
Hivi kuna kitu kimoja ambacho kinanikwaza sana. Kwa nini watu wengi wakimuona muuza cosmetics ana ngozi labda let's say imeharibika? Kwa sababu sisi sio maroboti, binadamu, na nyinyi ni watu kama sisi. Kwa nini watu wengi wanakimbiliaga kusema huyu mtu bana kama ngozi yake yenyewe iko hivi, mimi ataniponyesha kweli?
Okay.
Kwa nini watu wengi hawapendi kuangalia mtu anaelewa nini, wanafuatisha kile ambacho anakiona macho? Kuna uhusiano gani kati ya ngozi ya muuza cosmetics na product zake na vitu wanavyoviuza?
Aya, naomba niongelee hiyo kwa upande wa wateja na naomba niongelee hiyo pia kwa upande wa yes.
Yeah. Yes, hii itawasaidia watu wengi.
Kwa mteja lazima ukiwa unaenda kununua kitu, yes, lazima akuangalie.
Lazima kuangalie.
Hata ningekuwa mimi kwamba mimi nakuja kwako kununua dawa ya kupona kichwa afu nakukuta wewe huko kichwa kinakuuma mpaka unagaragara chini, siwezi kununua.
Umegaragara.
Unaelewa? Kwa hiyo hapo ni hela yangu kwamba
Hapo watu watakuwa wanajibiwa sana, ehe.
Kwa hiyo kwa mteja mimi naelewa kabisa kwamba mteja lazima afike akukute wewe uko vizuri ndo anunue products kwa sababu ni hela yake. Yaani mimi sasa hivi hem niambie, hata kama wateja jamani tunaonea. Mimi sasa hivi nimekuja dukani, wewe ndo muuza vipodozi, wewe ndo Lolo, nimekukuta umepauka wakati mimi nataka kuglow.
Nimepauka.
Lazima. And kwa upande wa wauza vipodozi, hiki kitu sasa na wajibu wateja. Hakuna watu ambao tunaongoza kwa kuharibika ngozi kama sisi, kwa sababu nijiongelee mimi. Si, mimi ni tester. Yaani mimi ngozi yangu kwa sababu ni reaction skin tone. Kwa hiyo mfano unaweza ukawa umekaa hivi, Mturuki akakupigia simu, let's say mtu ambaye vendor akakupigia simu, kuna product, kuna vitamin C imetoka nzuri, iko vizuri, Lolo unaweza ukaingiza hapo Tanzania mkauza, ni nzuri, inatoa wekundu, inafanya nini, inaleta glowish, inafanya nini. Ukamwambia okay, nitumie labda pisi 24 kwa ndege nije kuangalia. Mimi kitu kikifika, mimi ndo huwa najaribu. Kwa sababu yani nasema ngoja nijaribu mimi mwenyewe nione ni nzuri au ni mbaya.
Wewe mwenyewe. Alafu mwisho wa siku inakuharibu.
Unakuta sasa vingine ukija ukijaribu, kwa sababu vyote hivi sisi, mimi vyote hivi nimejaribu, hata ukikimbilia kwenye peji yangu.
Kweli?
Yes.
Umepaka vyote hivi?
Vyote vyote nimepaka na nimejaribu. Products zangu zote nimepaka. Ehe. Kwa hiyo unaweza ukuta kingine unapaka unakaa vizuri, lakini kingine unapaka sasa ndo unakutana na mtu ana chunusi, mteja akija sasa ndo unaanza kujiongelesha, yani kuna Mturuki, yani kuna
Kwani alinipa hiki kitu hiki na hiki.
alinipa, unaweza kumuelezea mteja. Lakini mtu ambaye amepata labda amepata bahati mbaya ya ngozi lakini ngozi yake ni safi, utamuona tu utasema hii ni bahati mbaya ya ngozi, sio kwamba ngozi yake ni chafu.
Okay. Kwa nini watu wengi sasa hivi wanapata sensitive skin sana?
Kupata sensitive skin. Sensitive skin sio kwamba siku hizi watu wengi wanapata sensitive skin, lakini sensitive skin ni aina ya ngozi pia ambayo ipo.
Kweli?
Kuna normal, kuna
Lakini sio kwamba wanapaka vitu ndo vinawaletea shida.
sasa hiyo madhara yanayotokana na sensitive skin afu ukapaka kitu kibaya.
Okay.
Watu si wanajaribu sana, ndio hicho kitu ulichotoka kusema. Yes.
Watu wanajaribu sana.
Okay. Okay. Sasa hapa mimi nimeona umekuja na product. Lolo uko vizuri. Hii hapa ni sabuni, si ndio? Sabuni ina papai, carrot, ni rapid glow, glutathione and vitamin C. Hii inamsaidia mtu aliyeharibika au mtu yeyote anaweza akatumia.
Hiyo sabuni ni sabuni tiba na pia ni chakula cha ngozi.
Kazi yake ni nini? Okay. Hii hapa guys.
Yes.
Ehe.
Hiyo sabuni ni kwa ajili ya mtu yoyote wa kike, wa kiume anayesumbuliwa na chunusi na dark spots, au mtu ambaye ana sensitive skin, anazuia. Pia inazuia. Inazuia shambulio la chunusi, inazuia labda una allergy, kwa sababu ngozi haiharibiki tu na vipodozi au jua, pia allergy, hormones.
Yeah.
Kwa zile reactions zitaka kuanza ukiwa unatumia hii sabuni inakuwa ina control mapema sana.
Okay. Okay. Haya. Nataka unieleze kitu kimoja kimoja kwanza alafu ndo tuendelee. Haya, na hii hapa pia ni Dr. Lolo.
Hiyo rapid.
Hivi Lolo ndo mtoto wako wa kwanza eh? Okay. Rapid Glow Face Cream. Hii nimeona inatibu chunusi, anti-melasma, remove freckles pamoja na dark spots. Sasa hii anaweza kupaka mtu wa aina, kwa sababu sijaona hapa skin type ya hii kitu.
Hiyo anapaka, hiyo ni face cream tiba.
Okay. Naweza nikafungua nikaangalia.
Yes, anapaka mtu, yeah, sure.
Okay.
Anapaka mtu mwenye tatizo la ngozi, mtu mwenye chunusi usoni, mtu mwenye melasma usoni, wekundu usoni, yani kwa kifupi mtu ambaye ameharibika ngozi yake ya uso na anataka kuitibu. Yes, kwa hiyo ndo anatumia yako, anapaka kwenye ngozi yake.
Ina package nzuri sana.
Mi bingwa kabisa wa mambo hayo.
Na ina harufu kali.
Ni harufu nzuri.
Nzuri sana, ina texture nzuri. Hii ni face cream, inaondoa melasma, mtu mwenye melasma.
Hiyo ni face cream.
Hii kiboko afa kutumia na hii sabuni kwa sababu ina papaya na vitamin C. Haya, twende tena kwenye hii hapa. Alafu nimeona una face cream mbili. Hii ni Everett.
Hiyo
Inaitwa Everett. Jamani, kizungu hiki.
Everett Glow.
Haya, hii pia nimeona inatibu acne, anti-melasma, remove freckles, dark spots. Hii tofauti yake na hii ni nini?
Tofauti yao ni kwamba hiyo Rapid Glow ina bright, mtu anang'aa, lakini hiyo ni kwa ajili ya wale watu ambao, yes, kwa ajili ya wale watu ambao hawataki kubadilika ngozi yao hata kidogo.
Aha. Hii iko sealed kabisa.
Kwa hiyo anataka kutoa matatizo yote ya ngozi, lakini hataki ngozi yake iharibike.
Okay. Haribike, sawa. Haya, tunakuja kwenye hii hapa.
Serum.
Jamani, mimi nataka niweze kimoja kimoja tuone. Hii hapa bwana ni Anti Max Serum. Ina natural extracts for brightening, moisturizing, rapid action forever toning. Hii bwana nishawahi kutumia bwana hii kiboko. Hebu sasa waelezee ambao labda hawajawahi kutumia ili waweze kuelewa. Hii sitaki hata kuongea, ila tu sasa yeye mwenyewe awaelezee. Ehe.
Hiyo ni serum kwa ajili ya kuchanganya. Unaweza kuchanganya kwenye body oil, unaweza kuchanganya, no, hata kwenye body oil ni watu wanachanganya.
Kwenye lotion tu. Ah.
Unachanganya kwenye body oil, unaichanganya kwenye lotion pia kwa ajili ya brightness, na pia inaacha unyevunyevu kwenye ngozi yako. Pia wale watu ambao wanasumbuliwa na weusi katikati ya mapaja, makwapani, shingoni, Test tu.
Ah. Pia mimi sasa testa niko hapa. Yeah, yani sio nyepesi kabisa.
Vitu genuine hivyo.
It's like, yeah, ni nzuri sana, ni nzuri sana.
Ni nzuri.
Inaonekana ni nzuri. Haina harufu mbaya. It smell nice. Yeah. Sasa hii hapa, hii dude yako hii sasa ndio nilikuwa na hii, this is amazing pia. Hii ni Rana Slimming. Hii bwana unapungua. Mimi nakutana na Lolo kipindi kile na sasa hivi uko tofauti kabisa. Tumbo limeisha.
Tumbo. Mwili wangu uko pale pale.
Tumbo limeisha. Tumbo limeisha. Hii bwana naijua hata mimi. Hii hapa tumbo limeisha. Haya, naomba tuongelee lotion. Hii lotion bwana ili trend.
Still bado ina trend kwa sababu imefanya vizuri.
Yani ni one of the amazing products. Inaitwa pia Dr. Lolo Rapid Glow. Haya, hii nielezee kazi ya hii lotion.
Hiyo lotion haija trend bure. Imetrend na inafanya kazi.
Ina balaa.
Ina hatari na nusu Afrika Mashariki na Kati. Mpaka kuna sehemu ambapo nilikuwa nasimama nasema mimi ndo mmiliki wa hii lotion, watu wakawa wanakataa.
Wanajua uongo.
Wanajua huyu naye
Anajishaua. Uongo, anapenda kutrendi.
anapenda kutrend.
Ndio kitoka hapa nanukia tu Lolo jamani mwenzenu. Ehe.
Hiyo lotion ni lotion nzuri sana. Ina brightness vizuri, inafanya ngozi yako iwe na nuru.
Okay.
Kwa wale watu ambao wamepata bahati mbaya ya stretch mark, michirizi inamaanisha wale watu wenye madoadoa mwilini.
Okay. Mimi nilipata vimechirizi hivi, naweza nikatumia.
Inatoa, yes, inatoa.
Okay.
Wale watu wenye madoadoa, wale watu ambao na weusi katikati ya mapaja, unashindwa hata kuvaa pants.
Okay.
Kila ukionekana na nguo za heshima, wakati una heshima.
Hapo sasa shoga yangu. Kumbe una leo leo kazi ipo, leo leo kazi ipo.
Tafuta hii lotion.
Okay. Haya.
Yes.
Hii hapa ni shower gel. Shower gel kubwa sana.
Yes.
Ina mils 1000.
Mils 1000 ya.
Sasa waje siwezi kupaka na nusa tu, umbea utaniponza jamani, umbea utaniponza. Ndio ina rangi hii.
Strawberry.
Mashallah. Inanukia. Hii ukitoka kuoga jamani tunatamani ujilambe.
Ndio inavyotakiwa sasa. Uwe msafi na unukie.
Hii anatumia hadi mwanaume pia.
Hata mkaka anatumia.
Kweli? Anatumia, hii anaweza akatumia kwa sababu naona ina brightening. Anaweza akatumia kila siku au anatumia mara moja kwa wiki, kuna wengine kila siku.
Anaitumia kila siku.
Usoni haina vyamba.
Haina viambata sumu. Mi product zangu zote hazina viambata sumu.
Ya, na kweli hilo umezingatia. Hilo ni zuri. Kwa hiyo hii anaweza akatumia mtu yoyote, jinsia yoyote.
Yeah.
Okay. Jamani, this is Rapid Glow ya Dr. Lolo. As you can see here, tulikuwa na session nzuri sana na jamani, nimeshika brand Lolo sasa hivi ukimtaja kati ya wafanyabiashara wakubwa sasa hivi nchi hii huwezi kumwacha kumtaja. Rita anafanya vizuri sana, ana brand yake ya Dr. Lolo. So you guys, sio kusupport tu, hii ni majibu yenu, haya ni majibu yenu. Mnaona ana hii shower gel, ana hizi hapa, ana face cream, ana hii inaitwa Evet, mimi naitwa Evervet jamani.
Evet.
Evet Glow, lakini pia ana hii hapa ni Rapid Glow, vitamin C ni sabuni. Tuna hii hapa ukondefu, wapenda ukondefu wenzangu, hii hapa inaondoa hadi tumbo, yani lote linaisha. Hii hapa ni serum. As you can see here, serum una mix kwenye oil, una mix kwenye shower gel. Kwenye lotion. Lakini pia hii hapa unaweza ukapaka lotion, anapaka mwanaume, anapaka mwanamke. Havina viambata sumu. Bwana, mimi nimefurahi sana Lolo piga story na wewe. Labda na kitu kingine cha kumalizia malizia uniambie ambacho nimesahau labda kukuuliza ndugu yangu. Kwa sababu unajua ya mambo haya kuna kupitiwa. Niambie unataka kuniambia nini ambacho ningetamani kukisikia.
Mi nataka nikwambie wewe na nataka kuambia wanaotutazama. Ukifika dukani usiseme unataka products za ngozi. Sema nataka products za Dr.
Okay.
Lolo. Maana sisi ni mwisho na suluhisho la ngozi yako.
Asante. Asante.
Yeah.
Asante. Na watu kweli naona hata wananitafuta huku wanauliza mambo ya anyway, namba zako wanapatikana wapi kwani Lolo? Wanapatikana wapi?
Sisi tuko Kariakoo, mtaa wa Mafia na Jangwani.
Okay.
Yes, ukifika pale ukiulizia tu.
Lakini pia unaweza kukufollow kwenye account ambazo zinaonekana hapa chini za kwako, mtamfollow Dr.
Yeah, sure. Yeah.
Lolo. Mimi for me nimefurahi sana kufanya interview na wewe. Na nimefurahi sana umeleta product nzuri, nimezipenda, nimeziona, zinanukia.
Thank you. Na waambie unazitumia, kuna nyingine unatumia.
Na natumia mimi mfano hii lotion, mimi hapa hii lotion sasa huwezi amini Lolo.
Usi pretend.
Before hata sijakwambia mimi nilikuwa naitumia na nilikwambia hii lotion nilishawahi kuitumia. Yaani nilikuwa naitumia na of course naitumia, mara mwisho nimebadilisha nikawa nimechukua ile nyingine kwa sababu na product nyingi.
Na
Lakini mimi this is one of the best. Lolo ni one of the best. So thank you guys. Until next time, karibu sana. Next time Sunday. Bye. I love you guys. Mwah.
Nakshika, where style becomes power.
Crown Fashion.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.